Ndugu yangu, masala haya ndio yalofanya baadhi ya watu kumwona Sheikh Muhammad Nasr mkorofi radhiallahu anhu, au wengine kama wanavyomwita hana ilmu, basi kila mmoja anazungumza yake. Lakini huyu mzee alizama mbali sana, alizama mbali sana mpaka kuja na hii hukumu juu ya masala haya. Na shekhe yeye uharamu wa jambo hili hakuliona kwenye dhahiri, yaani kwa dalili unazotegemea uzione wewe za waziwazi hivi. Hapana, aliliona ile jambo kwenye batini, kwenye ilmu ya kuzamia. Batini ni elimu ambayo inabidi uzame, uchokonoe huko ndani, alafu utakachotoka nacho, kama vile mtu anavyoingia chini ya ardhi akapasua miamba mikubwa ya tani 5 5 6 6, siku akitoka anatoka na kipande kidogo sana cha alimasi, sawa. Halafu akakwambia huu ndo utajiri sasa. Haya mawe mengine yote mlokuwa mnaona ninayachimba ilikuwa ninatafuta hichi, haya hayana faida, chenye faida ni hichi. Ndicho alichotaka Sheikh Muhammad kuonyesha watu katika Uislamu, sio? Kwa hiyo yeye kwa wafuasi wake yeye, mimi nazungumza kwa wafuasi wa Sheikh, alivyotaka waelewe na ndivyo alivyowafundisha kwamba wanawake kushiriki ibada ya sala na wanamume msikitini ni haramu. Sasa uharamu katika Uislamu umegawanyika. Kuna uharamu wa itilaki, sawa? Uko uharamu wa itilaki, yani wa jumla, kwamba hichi kitu hakifai basi hakifai jumla. Na kuna uharamu wanaitwa wa mani. Mani ni mwanachuoni kuliharamisha jambo kwa sababu ya madhara aliyoyaona. Sasa kwamba watu wakilifanya lile jambo wataingia kwenye madhara yale, sawa? Uharamu unaitwa mani, sawa, wa kukataza. Uharamu wa kukataza. Shekhe ameharamisha wanawake kusali msikitini katika mlango huu kwamba hakuna faida inayotarajiwa tena kwa wanawake kusali msikitini sasa hivi. Kisha ndo akaweka angalizo zilizopelekea yeye aseme hivyo. Miaka hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bado ili jambo lilikuwa na kusigana kiasi mpaka Bwana Mtume mwenyewe alipendelea na akasema wazi wazi, mwanamke kusali nyumbani ni bora kulikoni kuja msikitini, tena huua kwangu. Ikiwa miaka hiyo Bwana Mtume aliona wanawake afadhali waswali nyumbani kulikoni kwenda kwenye msikiti wake. Na unajua msikiti wa Mtume ni katika misikiti mitatu mikubwa duniani ambayo thawabu za swala ni nyingi kuliko kwenye misikiti ingine. Misikiti mitatu duniani, msikiti wa Maka, msikiti wa Madina na msikiti wa Baitul Maqdis wa Nabii Suleimani alayhi salam. Bwana Mtume alisema swala inayosaliwa hapo moja tu, sawa, ni sawa sawa na sala 1000 katika misikiti mingine isiyokuwa hiyo. Sasa kwenye msikiti ambao swala moja unapata sawa na thawabu za swala 1000, Mtume kaona mwanamke afadhali aswali nyumbani kuliko kuja hapo. Huyu mwanamke ingekuwa hoja inakuwa anataka kuswali kwenye kimsikiti cha Ngarenaro hapa Ijumaa, jawabu lingekuwaje? Huo ndo mlango wa kulinganisha aliyopita Sheikh Muhammad Nasr, ikiwa kwenye msikiti wa Mtume ambapo swala moja inalipwa kwa 1000 za kwenye misikiti mingine, bado Mtume kaona mwanamke asisali hapa, tena akisali nyumbani kwake itakuwa bora kuliko hapa. Kama huyu mwanamke alichokuwa anang'ang'ania sio kuswali msikiti wa Mtume, alikuwa anang'ang'ania kuswali msikiti wa Mwananyamala hapa, ambao swala 1000 za kwenye msikiti wa Mwananyamala ni sawa sawa na sala moja kwenye msikiti wa Bwana Mtume. Bado Mtume kaona mwanamke huyu asisali kwenye msikiti wa Mtume, ni bora asali nyumbani. Huyu mwanamke angetaka kusali msikiti wa Mwananyamala, jawabu ingekuwaje? Uharamu unaingia hapa, ndio uharamu unaingia hapa. Ni kama vile mtu anakuambia we huna akili, sio? Nani katika maswahaba ambaye alikuwa mjinga sana amsikie Mtume anasema hivi, na wale watu jinsi walivyokuwa na kasi na bidii ya kufanya ibada, walivyokuwa na hamu na haraka ya kukusanya thawabu, walivyokuwa na hamasa ya namna ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, ulitegemea sahaba gani amsikie Bwana Mtume akisema haya halafu yeye aendelee kuja msikitini? Mtume amwambie mwanamke wa kiswahaba kwamba wewe ukiswali nyumbani kwako ni bora kuliko ni ukija msikitini kwangu hapa, na msikiti huu ni swala moja kwa 1000 kwenye misikiti ingine. Bado mwanamke kaambiwa aswali nyumbani ni bora kuliko msikiti huu. Huyu mwanamke angekuwa anazungumzia msikiti wa Kigoma, sawa, angekuwa anazungumzia msikiti wa Tabora, jawabu lingekuwaje? Nafikiri unanielewa eh? Nadhani Kwa kuzamia unanielewa. Hapa ndo katika misingi hii Shekhe kajengea hoja kwamba wasisali msikitini. Na uharamu unaingia hapo kwa sababu kitendo cha kung'ang'ania waswali msikitini kwanza kinaonyesha hamna akili, lakini pia hamna elimu, lakini pia hata ufahamu wenu kwenye dini ni mbovu, hamfai. Sasa jambo linalopelekea mtu kuhukumiwa upumbavu namna hii linakuwaje halali? Labda nikupe mfano mzuri tu. Sisi tunasali msikitini wanaume kwa ajili gani? Mtume anasema mwanamume kusali msikitini sala moja, basi ile sala moja aliyosali msikitini kama angeisali nyumbani angelazimika asali sala 27. Kuna wengine wakasema sala 25. Sala 25 anazosali mwanaume nyumbani basi ni sawa sawa na sala moja tu anaosali msikitini. Ndio maana tunaenda msikitini kusudi tupate hizo thawabu za sala 25 au 27. Kinyume chake akasema mwanamke akisali nyumbani sala yake moja basi ni sawa sawa na sala 27 atakazosali msikitini. Nafikiri unanielewa eh? Nizungumze kwa ufupi sana na kwa namna rahisi. Sawa? Mwanamume akisali msikitini sala moja basi kwa sala za nyumbani angelazimika asali 27. Na mwanamke akisali msikitini akaacha nyumbani, basi sala 27 atakazosali msikitini ndio sawa na sala moja tu ambayo angesali nyumbani. Sijui mnanielewa? Sasa mtu ambaye ameacha thawabu za sala 27 nyumbani anakuja kufuata thawabu za swala moja nyumbani msikitini, sore. Ameacha thawabu za swala 27 nyumbani anafuata thawabu za sala moja msikitini, tena yenye masharti magumu. Fiki ya Kiislamu inasema tangia anapotoka nyumbani mpaka afike msikitini, mpaka asali, mpaka arudi, watu wanaomuona wasimjue huyu nani. Unanielewa eh? Hebu niambie, ni mwanamke gani katika wanawake mnaoona wanazurura na miguu yao kwenda msikitini hamumjui ni nani? Fiki inataka kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume, akienda msikitini mpaka arudi, basi hajulikani ni nani. Kutojulikana ni nani huyu mwanamke, ina maana akajifunika kama maiti, gubi gubi, yani amefungwa kama peremende. Unaona? Anakuja na tena mutalafia. Sawa? Mchafu. Yani kilichoko kwenye mwili wake na nguo zake ni huo udhu tu, lakini mchafu. Sawa? Vumbi mwili mzima toka yeye na nguo yake. Aniambie, huyu mwanamke wa hivi yuko wapi? Ili sasa kwenda msikitini kumuie sawa, hata kama ni kwa ajili ya kufuata hiyo thawabu ya swala moja, tukaacha za 27 nyumbani. Kuna dini hapa? Uharamu unatokea kwenye vipimo vya kielimu. Kwa hiyo Sheikh Muhammad ana elimu kuliko hii mitakataka inayopingana naye. Lazima tuwe wa kweli, kwa sababu hiyo ni haramu. Kwenye mlango huu kielimu ni haramu. Usiseme haramu ya mkato tu, haramu ya ubainifu ni haramu. Na uharamu unatokea wapi? Kisha mtume wetu anasema fawalladhi, sawa, nafsi biyadihi, na hapa kwa jina la Mungu ambaye nafsi yangu mkononi mwake, mimi ni miliki yake Mwenyezi Mungu. La yu'minu ahadukum, hawezi kuwa muumini yoyote awaye katika nyinyi, hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, mpaka awapendelee wenzake yale anayojipendelea mwenyewe. Hichi ni kipengele kikubwa katika vipengele vya imani. Na unajua kipengele kimoja cha imani kikitoka, basi mtu hawi muumini. Uwe na vipengele vyote vya imani, ukipungukiwa kimoja huwi muumini, unakuwa mtu wa kawaida. Sisi tunakuja msikitini kwa sababu tumeambiwa tunapata thawabu za swala 27 kwa ile swala moja tu tunaosali msikitini. Mwanamke anasali nyumbani kwa sababu ameahidiwa kuwa kwa swala moja tu pale nyumbani anapata thawabu za swala 27 ambazo angesali msikitini. Kwa maana hii, kwenye mlango wa kupendeleana kheri, sisi tunalazimika tuwafukuze wanawake msikitini kwa sababu wakija wanaacha thawabu za swala 27 nyumbani, wanafuata thawabu za swala moja msikitini ambayo ina masharti ambayo wameshindwa kuyatimiza. Kwa hiyo wanafuata laana zaidi wakija msikitini kuliko kufuata radhi za Mwenyezi Mungu. Na huku Mtume anasema waumini hawawezi kuwa waumini hata chembe mpaka wawapendelee wenzao kheri zile zile wanazojipendelea wenyewe. Akija mwanamke msikitini kaacha nyumbani, Sisi tukimwacha hatukumpendelea kheri, ambayo ni swala moja nyumbani ambayo ingemlipa kwa 27 za msikitini. Si tumempendelea shari kwa kumruhusu aache thawabu za swala 27 nyumbani, afuate thawabu ya swala moja yenye masharti ambayo hawezi kuyatimiza msikitini. Sisi tumempendelea kheri tukimwacha asali msikitini? Hapana, hatukumpendelea kheri, tumempendelea shari. Kwenye mlango wa mafundisho ya Mtume sisi imani yetu inavuliwa, tunakuwa si waumini kwa kumwacha mwenzetu aache kheri nyumbani aje afuate mapungufu chungu mzima msikitini. Je, safari ya mwanamke huyu kutoka nyumbani kwake kuja kusali msikitini, safari ambayo akiifanya kuja hapa, sisi tuliobaki pale msikitini tunavuliwa imani yetu, kwa sababu hatukumpendelea kheri kumruhusu na kumwacha aendelee kufanya ibada hapa, wakati thawabu zake nyingi kwenye ibada ziko nyumbani. Si tunafutwa Uislamu wetu tunaondolewa imani. Sasa safari ambayo inasababisha watu wengine wapunguziwe imani na kuondolewa, kwa mwanamke huyu kuifunga ni halali safari? Jibu mnalo wenyewe, ni haramu. Basi hapo ndo Sheikh Muhammad aliposimama rahimahullahu taala, amezama kwa sababu ni mwanachuoni, sawa. Sasa ikiwa jambo lenyewe wakati wa Mtume lilikuwa na mikiki mikiki na migogoro kiasi hicho, kwa sasa hivi litakuwa na mikiki mikiki na migogoro kiasi gani? Uharamu huko hapo. Kwa hiyo sasa, we ndugu yangu unasema sijui kama kuna msikiti ambao upo tu chumba cha wanawake, kwa hiyo wanaswali mara moja moja tu, siku moja moja tu. Hiyo ni sasa na kusema kuna kanisa ambalo kuna siku Wakristo wanakuwa hawapo, wanakujaga mara moja moja tu. Je, ikinikuta azuri hapo nkasali umo kanisani ni sawa? Hata wewe jibu unalijua kwamba kusali kanisani sio sawa, haijalishi wapo Wakristo au hawapo, si mahala maalum na rasmi kwa ibada za Kiislamu zenye insafu na adabu na nidhamu ndani yake. Kwa hiyo ni haramu katika maana hiyo, sawa. Hicho kishubaka hicho kiwe kitaswaliwa mwezi mara moja, lakini wanawake wanaswaligi humo. Mwaka mara moja, lakini wanawake wanaswaligi humo. Huo msikiti na huyo mwanamke kuja hapo ni haramu. Ndio katika mlango wa taklidi sisi tunasimama na Sheikh Muhammad Nasr katika hili, kwa sababu maelezo yake yanaeleweka na ufafanuzi wake uko wazi, na kisha vitabu vingi tu vinaonyesha. Bwana Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, wa innal mar'ata la talbasu thiyabaha. Sikiliza, Bwana Mtume anasema mwanamke utamuona anajipamba mapambo yake, anavaa minguo yake, fayuqalu laha, halafu anaulizwa aina turidina, vipi wewe unakwenda wapi? Ni hadithi ya Bwana Mtume. Chukueni At-Targhibu wa Tarhibu ya Imamu Al-Hafidhu Ibn Mundhir, hadithi iko humo, sawa. Sikumbuki ukurasa, lakini ipo hiyo, ninaweza kulaki hapo na mkinilazimisha nitaenda kutafuta huo mtabu nikupigieni picha kusudi mnielewe. Ma watu wa siku hizi kila kitu tunachosema leta ushahidi, leta dalili. Sawa, hadithi ipo. Wa innal mar'ata la talbasu thiyaba, hakika mwanamke utamuona akivaa nguo zake. Fayuqalu laha, anaulizwa aina turidina, unakwenda wapi? Sikiliza jibu alotoa Bwana Mtume. Fatakulu, ati anajibu audu maridha, natembelea mgonjwa, naenda kumkagua, Au ashhadu janaza, au kuna mazishi naenda mazishini, au usali fil masjid, au nakwenda kusali msikitini. Mtume anasema kwa istijabu, hayo maneno yamekuja kwa istijabu, anashangaa yani. Mwisho akatoa comment yake, judgment, wama abadat imra'atu rabbaha mithla an ta'budahu fi baitiha, mwanamke hajafanya ibada yoyote ambayo Mungu anaitambua na kuwa radhi nayo kama ile ambayo angeifanya nyumbani kwake. Ibada yoyote mwanamke aliyopata kufanya, sawa, haiwi, haiwezi kuwa, haitotambuliwa ila ile aliyofanyia wapi? Nyumbani kwake. Kutaja waziwazi, Bwana Mtume kasema mwanamke anasema anakwenda msikitini au anaenda kukagua mgonjwa au anakwenda mazishini. Mtume anasema huo ni upuzi. Hakuna ibada mwanamke anaweza akafanya kuitegemea radhi za Mungu na msamaha wake na kukubaliwa ila ile anayofanya wapi? Nyumbani. Na akasema hata kufananisha na ibada.
Hicho kitendo anachotoka kwenda kufanya nje, iwe ni kutembelea mgonjwa au kuswali msikitini au kwenda mazishini, Mtume anasema hata kufananisha na ibada, hicho kitendo alichofanya haifai. Ikiwa haifanani na ibada, inafanana na nini? Ushetani. Kwa hiyo kwa maana nyingine Mtume katuwekea wazi, mwanamke anayokwenda kusali msikitini au anayetoka toka naenda mazishini au anaenda kwenda kukagua mgonjwa ni shetani, kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume. Kile anachofanya hakifai kuwa hata mfano wa ibada. Kufananisha na ibada haifai kile anachofanya. Kwa hiyo inafaa kufananisha na nini? Nafikiri mnaelewa. Inafaa kufananisha na ushetani.